Kijana wangu, twende ukapime basi. Maana wewe na ule ugonjwa wako utameza vidonge vyako vya kusahau. Kijana wewe. Nenda hospitali baba, mwambie daktari akupe dawa. Ni kuvuka watoto mabumbumbu. Yaani hawa watoto wa siku hizi na vigonjwa vyao, mara typhoid, mara malaria. Utakuja kupatwa sijui na ugonjwa gani. Maajabu.
Vikufuli hapo. Wenyewe wako kweli? Wenyewe.
Nani tena jamani?
Side kama Side.
Watu wako na jezi zao, nyinyi ni kuingia ingia.
Rafiki yangu uko wapi mzee?
Rafiki yako nani?
Mangale.
Ah, amekwenda Holy Stoti. Juu iseli videti.
Kwani kuna nini mzee? Hebu tukae. Mwana ghafla ghafla.
Wewe kijana kila siku nataka kunivuka humu. Tumsubiri anakuja.
Mzawa mzee wangu.
We, je, hebu mupishe baba.
Mbona uko hivyo rafiki yangu Mangale?
Ehe, kuna nini baba? Kaeni basi kinastahili. Ehe, niambie.
Hali yangu bado niko nayo.
Ume. Yaani wewe bado nani tena jamani?
Hello. Nadhani naongea na mzee Likoma hapo.
Ongezea Dangote.
Nimekuja kumpima kijana wako hapa, anaitwa Mangale. Lakini nimemwona na ugonjwa wa ukimwi, kwa hiyo mambo afuate ushauri wa daktari.
Ungume.
Pia hivi ametoka mbio. Kwa hiyo mwambie kwenye hospitali yetu tumfanyie huduma.
Jesus.
Haya, bye.
We, Jebu. Kijana wangu kaniacha na nani mie? Eti una nini kijana?
Hebu tebu rafiki yangu. Mungu wangu. Ukimwi, ukimwi kabisa.
Sasa mzee, unambona lala?
Mzee Likoma. Likoma. Mzee Likoma. Hebu nyanyuka tuongee.
Kwani ukimwi umeisha bado?
Bado uko hapo.
Mtoto wako ako na ukimwi. Makubwa haya.
Ah, mzee huyu.
Makubwa haya.
Wewe, mimi niko hapa rafiki. Kama utaenda nyumbani sawa, lakini angalia huyu mzee kwanza.
Wewe mzee. Mzee. Wewe mzee. Sasa walizona nini mzee wangu?